Bwana da 10,000 bwana, 10,000 hiyo ndogo bwana, ongeza bwana.
Unajua nini? Unajua nini? Sio wanaume wenzako ndugu yangu. Sasa ndugu yangu ukisema 10,000 hivyo ndugu yangu, da.
Ndio hapo.
Hebu jaribu kunifikiria, jaribu kuongea na mzee wako japo kidogo tu tuongezee ndugu yangu 10,000 mwanangu, kama tofali yenyewe muda mrefu kama unavyoyaona ndugu yangu. Hata nyoka huko hawezi kukosa ndugu yangu.
Wewe anga tofali zimeanzia kule mpaka huko tumesha shilingi 10,000 hapo. Wewe kaongea hata na dingi.
Mimi sasa, yani mimi siwezi kuongea maneno mengi sana, si unajua tena. Mnachokifanya hapa, hii kazi inabidi ifanyike na pesa mimi nimepewa.
Hii anatoa funguo.
Hii hapa kumbukumbu zangu, pesa ni hii hapa.
Du.
Sasa inabidi mfanye kazi kwa muda ambao mmeambiwa na inabidi kazi iishe. Pesa ni hii hapa. Sawa?
Lakini ingekuwa hata kama hiyo usingefanya jua shilingi 10,000 kuanzia kule mpaka hapa unajua.
Ni sawa, lakini ndio hivyo, pesa niliyoachiwa ni hiyo kama mnavyoelewa.
Yaani mimi kwa ndugu yangu mimi nimeamini kweli maskini asaminiki. Haki ya Mungu tu mimi nasema.
Ndugu yangu hizo.
Sawa, kazi mnafanya hamfanyi, pesa ni hii hapa, ipo mfuko wa shati. Sasa mfuko wa shati, mfuko wa suruali.
Sawa, sawa, sisi tuachie muda tufikirie. Tutakuja mtaani hapo, tutakuja.
Mtakapojifikiria, mtakapotaka kufanya hii kazi mtafanya. Mtakuja kunishtua hapo ndani, sawa?
Sawa.
Lakini hakikisheni geti lile kelele. Tumepumzika ndani, sawa?
Anasema mwanangu wewe. Yaani umepita kasa nitaboti zimekatika.
Yule sijui kama anapendwa yule.
Angalia kile kichwa kimekaa kama SGR kwa yale. SGR yenyewe haiko hata vile imeendelea SGR iko kwa nzuri kwa yale. Na kazi yake kuachwa, ndio maana watoto wa mabosi wanaachwa kwa sababu anaonga sana.
Ndio 10,000 tofali zote.
Nisitaka kutoka na kile mfano kaitwa Dafina iko kwa yale.
Hapo nao unaangalia.
Unasikia kuna mshikaji pale anakaa mbali mkali.
Wewe nampenda jaje lakini
Tuache hizo mada, tuache mtoto wa bosi. Mimi bwana kazi bwana.
Wa Numbi. Njoo bwana.
Wanakuwa faida naona mmeganda. Ah, niambieni mwanangu.
Fresh bwana.
Nyama brother. Ile ile kaka pamoja.
Hata brother Numbi. Yaani hapa kuna kazi.
Kazi gani tena hivi?
Ila
Subiri tu usimfiche, tumweke tu wazi. Umeona huu mzigo uliokaa hapo? Huu mzigo umetoka hapa shilingi 10,000 tu, imetoka na tena mitofali ya muda mrefu hata nyoka humo hakosi humo.
Wewe. Yaani kazi yote hii hapa shilingi 10,000.
10,000.
Kama hiyo kazi nani?
Yule mtoto wa nyumba hii hapo anaitwa Alex yule umjui?
Ah, ndo kaambia shilingi 10,000.
Mtana mwitachuncha.
Si huyu mtoto wa hii nyumba.
Yule mwembamba yule. Miguu kana niliu ndo.
Ana kichwa fly, kichwa chake kinafanana na SGR, lakini SGR nzuri bwana, kama tuendelea Kenya ile.
Eti kapo shilingi. Wewe unapoona kuanzia kule tofali 4,000, sio 400, sio 4,000 tu zamishe kwa shilingi 10,000. Umeona wewe kweli mwana.
Sasa nisikilize niwaambie washikaji zangu. Hizi kazi mimi nazielewa. Si mmenielewa vizuri? Mimi nimefanya kazi na Wachina, nimefanya kazi na Wasukuma na Wahindi wa Kigogo.
Kweli brother?
Mimi nawaambia haki ya Mungu wala tena mamangu nimfanye mwanamke.
Acha uongo.
Sema kweli brother.
Nimefanya kazi nao. Mimi kazi nazijua hizi kuhamisha tofali kama hizi. Yaani umekosa kosa mtu kakunyima sana, yani shilingi 30,000, 35,000 mpaka 40,000. Lakini mkisema, mimi nawaambia, mkisema mkubali. Kwa hiyo hela, hii kazi ina afya. Ina afya kichwani hivi hivi nawaona.
Afya juisi, afya nini kwani?
Ina afya yani mnakufa, mnakufa maji.
Nakufa.
Kwa brother soko tuachane nayo au sio?
Hii acha nini nayo?
Sema wachongea brother kweli ujue. Yaani umetisha.
Umeona? Mimi nawaambia msikubali hiyo kazi.
Sema ujue kweli ujue.
Kweli mwanangu, ushatufanye kazi bwana.
Sisi tujamkubalia na maana tujamkubalia tufanye.
Msifanye, mkifanya mnaonekana ni mapoyoyo.
Au sio?
Eh?
Baridi brother Numbi, sina sika hata tufanye bwana.
Kawaida brother. Sisi hatufanyi.
Oa.
Ngoja sisi ni sasa brother.
Au sio?
Ngoja sisi ni mtaani, sisi hatufanyi.
Ndio hivyo, lazima ujikaze kiume. Wewe unafanyaje kazi za kibwegebwege?
Na 10,000.
Mkumbafu nini?
10,000 brother Numbi.
Haina brother, bora.
Msifanye, nimewaambia msifanye.
Hatufanyi 10,000 zikachonye kazi gani 10,000?
Hatufanyi.
Eh.
Za Chuncha.
Oa.
Babla za Chuncha.
Karibu.
Njoo mwanangu kwanza mara moja hapa nikupe dili. Kumbe ulikuwa umelala mwana.
Kwa nimelala kidogo, si unajua walikuwa washanichosha chosha hapa vijana.
Sasa Blaza Chuncha, mimi nimekutana na wanangu kule mtaani wakina Steve R&B pamoja na mwenzake Mwani Zedoni.
Elekeze hapa.
Umeona bana. Sasa katika mazungumzo wameniambia bwana, pale kwa Chuncha kuna kazi ya kubeba matofali. Na mimi unaponijua mwanangu, mimi mwenyewe jembe hatari, umeshaniona. Sasa wenyewe sijui wana kazi wale. Sasa mimi wamenipa dili mwana. Nikasema ngoja nifike hapa nije kukuangalia mwanangu kama hiyo kazi bado ipo.
Hapa kazi ile ipo, kazi ipo, kazi ipo sana sana. Wale si niliwaambia ndugu zako wale bwana, bosi katoa 10,000 wanaita mashauzi mashauzi.
Kwa 10,000 wamelinka tena.
Wameongea ongea Uswahili wao, Uswahili Uswahili, mimi nikamwambia bwana niko zangu ndani nimelala, ndio maana nikamwambia alikuwa amenichosha chosha kidogo.
Ya, kumbe na mida bwana.
Kwa hiyo hamna kazi mule ndugu yangu.
Sasa unakata hela hapa mjini jamani, Mungu unakata hela. 10,000 nyingi ujue.
10,000 nyingi sana au upo tayari nikupe hapa tu ufanye kazi yao?
Mimi nipo tayari blaza Chuncha muda wote mimi kama unavyonijua.
Sasa ndio hivyo, hela ipo 10,000 pale, inabidi zile zihame pale.
Mimi hata shilingi 5,000 ninavyokuambia, mimi nafanya ile kazi. Mbona chapu?
Unaweza kuifanya kazi kwa 5,000.
5,000 tu 10,000 ya nini na wewe?
Mzigo lakini si umeuona ule? Umeuona?
Si zile tofali zenyewe zile ndogo ndogo zile. Sasa zile mimi nabebaga mbili mbili tatu tatu.
Zile zote.
Yaani kitu cha kawaida. Kwa hiyo pale zinaenda wapi pale?
Pale inabidi zihamishiwe pale pembeni pale kidogo pale pale.
Hapa hapa ni kuzipanga vizuri.
Zipange zikae vizuri.
Mimi nige hata 5,000. Si 10,000, 5,000 tu mimi nipe. Unakataa hela mjini hapa. Kwa hiyo hapa nikurudishie chenchi hapa sasa.
Rudisha hapo 5,000 hapo sawa.
Haina shida. Hiyo imeisha.
Basi kazi ifanyike kwa ufasaha sawa.
Yaani hapa mimi nikitoka zangu hapa moja kwa moja pale. Wewe nenda kalale.
Nikapumzike.
Sasa hivi yani nakwambia kazi imeshaisha.
Basi fanya hivi.
Hawataki 10,000. Hawataki 10,000.
Hawataki wale vijana wa, si unajua tena vijana wamelegea legea nini.
Sisi ndo majembe ya kazi. Nimekuja zangu Dar es Salaam mjini kwa ajili ya kutafuta hela.
Sawa sawa.
Baridi mwanangu, nenda kalale na kuamsha sasa hivi.
Haina mambo au sio? Pamoja sana.
Kazi imeisha hiyo mjomba.
Sawa.
Sasa Moani, unajua ile kazi kweli hela ndogo, lakini kukaa hivi hivi bora ile kazi mwanangu tungeenda tungekufanya kwa ile ile bei shilingi 10,000. Au mwenzangu unaonaje? Au unapenda kukaa nyumbani?
Da, mwanangu. Sawa ila hamna kitu. 10,000 mwanangu imekaa vibaya 10,000. Da.
Kweli hela ndogo rafiki yangu, lakini unaonaje ile kazi tungeenda kuifanya?
Au tukambembeleze kidogo anaweza akatoa 30,000.
Sasa kama mtoto kakaza tu shilingi 10,000. Unajua mwanangu 10,000 unausaua mama, unajua 10,000 nyingi. Haya.
Sema kweli jua linawaka lakini da. Da.
Sikia, mtoto kafanya ile kazi.
Da, sema Numbi ataona sisi wazembe.
Sasa wewe katika maisha yako wewe Numbi ndo anayekulisha.
Sababu 10,000 nimepiga hesabu hapo watatu 3 3 3 3 na kwa 9,000.
Subiri kwanza. Wewe Mungu sikia kwanza.
Kibuku.
Wewe maisha yako wewe Numbi ndo anayekulisha. Yaani shida ndo hapo. Numbi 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 Numbi. Si hela toto kaifanya.
Sawa fresh ndio tukafanya kama ndio hivyo lakini da.
Kafanya.
Kingu wa matofali unajua kwa 10,000.
Tuondoke bwana.
Ah, mwanangu.
Tulia baba.
Hebu weka chini. Blaza, hebu msaidie.
Asante.
Weka weka.
Yani sikilizeni niwaambie ni mwanangu. Oya. Umesikia?
Chini kwanza.
Mwanangu ile. Nilikuwa nabeba yenyewe.
Sikiliza mwanangu, sikiliza niwaambie ni kitu kimoja.
Hapa chini hata kutosha.
Hivi blaza kweli wakutufanyia hivi sisi kweli blaza?
Yaani wewe brother kweli fukunyuku kweli. Yaani mimi kweli snitch soma. Wewe brother kweli kufanya hivi kweli?
Subiri. Katika hali ya maisha, katika hali.